Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyumba ambayo imeathirika na uchawi au majini, nyumba ambayo ndani yake imefanywa uchawi, aidha kwa ajili ya kuiathiri nyumba au kuathiri wakazi wa nyumba hiyo, nyumba ambayo ndani yake wanaishi mashaitani wa kijini kwa namna moja, iwe wa kutumwa, iwe wa kuwekwa, iwe toka nyumba imejengwa. Nyumba hiyo utaifahamu kwa dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza kabisa, utakapoingia ndani ya nyumba hiyo, maisha yako yatakuwa ni ya wasiwasi, nafsi yako itakuwa ni ya wasiwasi, mapigo yako ya moyo yatakuwa yanakwenda mbio, lakini pia nywele zako zitakuwa zinasisimka mara kwa mara. Wakati fulani watu wengine unazidi woga unapoingia katika nyumba hiyo, hasa inapotokea umebaki peke yako. Lakini pia wakati mwingine nyumba hiyo utaifahamu utakapokuwa ndani ya nyumba hiyo, unakuwa na mawazo mengi, tena mawazo mabaya mabaya. Kwa mfano, umebaki peke yako katika nyumba ambayo ndani yake kuna vitu kama hivyo ambavyo nimekueleza, mashaitani wa kijini ama uchawi. Unaweza kuwa unahisi ukisikia kidogo sauti mlangoni ukahisi huenda kuna kitu kibaya kimeingia. Unapoelekea chumbani unahisi kama utakutana na kitu kibaya. Unapokwenda chooni unahisi kama utakutana na kitu kibaya. Mawazo yako yanakuwa mabaya mabaya tu. Na pia utaifahamu nyumba hiyo kwa ndoto utakazoziota unazokuwemo katika nyumba hiyo, ndoto za shari, ndoto za kuona vitu vya ajabu ajabu, ndoto zenye madhara kwa upande wako. Lakini jambo lingine, utaifahamu nyumba hiyo kwa kuwa na migogoro isiyoisha, isiyokuwa na sababu katika nyumba hiyo, iwe ni migogoro ya wanandoa wawili, iwe ni migogoro ya mama na watoto wake au baba na watoto wake, ili mradi kutokuwa na maelewano. Lakini jambo lingine, wakazi wa nyumba hiyo, mafanikio yao katika harakati za kutafuta maisha katika upande wa riziki zitakuwa na kasoro. Watoto au wanafunzi wanaoishi katika nyumba hiyo, mipango yao ya shuleni, harakati zao za kusoma, ufahamu wao utashuka kiwango, ili mradi kuwe na tafarani. Hizo dalili ukiwa nazo katika familia yako, nyumba uliyokuwa nayo au nyumba unayoishi sio nyumba salama. Inahitaji visomo vya kufukuza majini na kuharibu uchawi na visomo vya kuvuta kheri na baraka na nuru katika nyumba hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.